Mchezo ulikuwaje kwa upande wako na hii inaonyesha taa gani kuelekea michezo mingine ambayo Simba Sports unashiriki kwenye ligi ya mabingwa pamoja na ligi kuu Tanzania?
Tumemaliza mazoezi ya kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca. Mchezo huu dhidi ya Kagera Sugar, licha kwamba ni mchezo wa ligi kuu ya NBC, lakini sisi tulikuwa tunautumia kama mchezo wa maandalizi kuelekea mechi yetu dhidi ya Wydad Casablanca. Na kikweli tunawashukuru sana Kagera Sugar kwa sababu wametupa kipimo halisi cha kile ambacho tunakwenda kukutana nacho katika mchezo dhidi ya Wydad. Namna ambavyo Kagera Sugar wamecheza hii leo, unategemea kuwaona Wydad wakicheza hivyo hivyo kwa maana ya kukaa nyuma zaidi. Hasa kazi kubwa ilikuwa ni kwa namna gani tunaweza kuwafungua Kagera Sugar, na namna ambavyo tungefanikiwa kuwafungua Kagera Sugar ndivyo hivyo hivyo tungeenda kutumia staili hiyo kwenda kuifungua Wydad na hatimaye kupata ushindi. Imekuwa ni mechi nzuri sana, tunawapongeza wachezaji wetu. Leo wamekuwa na kiwango kizuri sana, lakini kwa kipekee kabisa tumemkaribisha vema kocha wetu Abdelhak Benchikha, mechi yake ya kwanza ya ligi kuu ya Tanzania, na anaondoka na ushindi wa alama 3. Lakini sio ushindi tu, mara kadhaa tumeona Simba hata tukishinda kwenye mechi za ligi, lakini tulikuwa tunashinda na hatuchezi vizuri, ama tunashinda na tumeruhusu kufungwa bao. Lakini leo hii tunaona tunashinda na hatujaruhusu bao kufungwa. Nini maana yake? Kuna improvement kubwa kwenye eneo la timu kwa ujumla. Kwanza kwenye upachikaji mabao tumepata magoli mengi, lakini kwenye kudefend tumekuwa bora hii leo, tumeweza kuondoka na clean sheet. Kiufupi ni kwamba tumeridhika na mechi ya leo, tumejiandaa vizuri. Sasa inachofuata ni mechi inayokuja dhidi ya Wydad Casablanca, na kama isingekuwa kukosa kwa bahati mbaya, basi alikuwa na kufa nyingi hii leo. Mtazame namna ambavyo Sadio Kanouté alikuwa anakosa kwa bahati mbaya. Ukichukua tu yale magoli mawili ya Kanouté ambayo ameyakosa hii leo, alikuwa amekufa goli 5 goli 6 ndugu yetu Kagera Sugar. Lakini yote kwa yote, kazi nzuri imefanyika, wachezaji wetu wamemaliza dakika 90 bila kupata majeraha. Maana yake ni kwamba sasa mnarejea Mo Simba Arena kujiandaa dhidi ya Wydad tarehe 19.
Kabla ya mchezo mwalimu wao alikuwa anasema kwamba mwalimu wenu kamzidi rangi tu, falsafa zile zile na mpira ni ule ule. Hizi kauli kwenye michezo zina afya?
Kila mtu na tafsiri yake. Yote ambavyo anaweza kutafsiri anaweza kutafsiri, lakini mimi binafsi huwaga napenda matambo kama haya. Mtu akitoa tambo kama hizi, akikudharau kwa namna yoyote ile, basi wewe unachopaswa kufanya ni kuja kumthibitishia kwa vitendo. Kwa hiyo aliyozungumza jana mwalimu wa Kagera Sugar, leo naamini atakuwa na mazungumzo tofauti, na hivi ndivyo inavyotakiwa. Mtu akikudharau basi muoneshe kwa vitendo. Kwa hiyo bila shaka sasa mwalimu wa Kagera Sugar sasa atakuwa na majibu tofauti yake na Benchikha ni weupe ama ni ubora baada ya kuchezea chuma tatu.
Kabla ya kucheza mechi ya leo, Wydad ni kama vile wamepata mshtuko. Chika ameenda Simba bwana, wamemfukuza kocha wao. Hii inawapa kitu gani kuelekea mechi dhidi yao?
Timu ikibadilisha kocha inakuwa ina faida na hasara yake, kwa sababu anayekuja manake anakuja kuanza upya, na hiyo inakuwa ni faida kwa timu pinzani. Lakini mara nyingi tumeshuhudia duniani timu inapobadilisha kocha, mechi za kwanza za mwalimu mpya, kama atakuwa ni mwalimu wa kudumu ama kama atakuwa ni caretaker, wachezaji huwa wanajituma zaidi, kwa sababu hata wachezaji pale wanaanza maisha mapya ya kumshawishi mwalimu mpya kuwapa nafasi. Kwa hiyo nategemea katika mchezo dhidi ya Wydad, badiliko la mwalimu ambalo wamelifanya litakwenda kutupa sisi strong challenge, kwa sababu wachezaji hata wale wa akiba ambao walikuwa hawachezi wanasema, yule mwalimu alikuwa ananinyima nafasi, alikuwa ananibania, amekuja mwalimu mpya, wacha nikamuoneshe nafasi yangu. Kwa hiyo wakati mchezaji anaonesha kiwango chake, anawapa upinzani nyinyi timu pinzani. Yote kwa yote, tunakwenda kupambana na Wydad, na sisi malengo yetu ni kumfanya vibaya Wydad Casablanca Benjamin Mkapa.
Unaenda
Msemaji, umesema hakuna hauwezi ukala bila kunawa. Umeshanawa hii leo. Mechi inayokuja sasa ni Wydad na tayari umekwishaona kwenye hamasa kuna Misso Misondo hapo kazini. Kwa ushindi huu wa leo pengine inarahisisha sasa wewe kwenye hamasa zako.
Leo tulikuwa tunanoa kisu.
Ili twende tukamchinje Wydad Casablanca, na tumenoa kisu chetu vizuri kabisa. Maana yake tukifika kwa Wydad, yani hatuchinji kama tunachinja kibudu, yani ni panga moja, sio chinja, yani ile ni bismillahi Allahu akbar, kichwa kule kiwiliwili huko.
Sana tu.
Ndicho ambacho tunakwenda kufanya siku ya tarehe 19 baada ya kunoa visu vyetu hii leo. Na kwa nini nasema kunoa kisu? Tazama namna ambavyo mwalimu Benchikha alianza mechi ya leo. Kuna watu walianza nao, baadaye akaja akabadilisha. Iangalie timu ilivyobadilika kipindi cha pili. Sasa pale mwalimu ameshapata majibu, naenda kuanza na mguu gani dhidi ya Wydad Casablanca. Ameshajua mbele aanze na nani, katikati aanze na nani. Kwa tayari mipango ya kunoa kisu imeshakamilika, kisu kimeshapata makali. Ikifika tarehe 19 ni kumwinamisha, unapiga panga moja chali, watu tunakwenda zetu hatua inayofuata.
Ahmed, umesema ujio wa mwalimu mpya wa Wydad inaweza ikawa challenge kwenu kwa sababu wachezaji watakuwa wanajituma zaidi. Unadhani ndio hiki ambacho wanakipitia Simba kwa wakati huu kwa sababu Benchikha naye ni kocha mpya?
Benchikha amebadilisha mipango mingi ndani ya Simba. Hawa wachezaji hawachezi kwa muku ama hawachezi kwa morali, wanacheza kwa ubora. Kwa hiyo mwalimu Benchikha amebadilisha vitu vingi ndani ya Simba. Na moja kati ya watu ambao wamebadilishwa na mwalimu Benchikha ni Onana. Tazama ambavyo amekuwa na impact hii leo. Achana huyu.
Somba somba.
Yes, Willy Somba Onana. Na itafika siku mtaniamini tu kwamba huyu Onana tulishauriwa na gwiji wa soka Cameroon.
Waji.
Muda si mrefu mtanielewa tu, tuendelee kunywa mtori.
Huyu waji nawe?
Lakini mwangalie Jean Baleke namna ambavyo amebadilika vile vile kwenye mikimbio na kwenye mtazame Captain John Raphael Bocco. Tazama ambavyo amefanya kazi kubwa hii leo kiungo wetu Sadio Kanouté. Na mara nyingi mimi mechi kisha huwaga napata kigagaziko kutaja nani nyota wa mchezo. Lakini hii leo kwa kauli moja nathibitisha kwamba Sadio Kanouté anastahili kuwa mchezaji bora wa hii mechi. Tazama namna ambavyo ana create nafasi, angalia magoli ya kiungo, lakini one against one na golikipa amezipata mbili. Uone ni kwa namna gani alikuwa na haha, na mwisho kabisa akamalizia kwa kufunga goli. Ni mabadiliko ya Benchikha kumbadilishia majukumu na kumfanya kuwa free aweze kutembea na kufanya mipango. Yote kwa yote, sisi wachezaji wetu wamebadilika kwa sababu ya ufundi aliyokuwa nao mwalimu Benchikha. Sio midadi ya mwalimu mpya, ni ufundi wa mwalimu. Na hapa mwalimu Benchikha bado ana siku 4 tu Tanzania.
Bado.
Anapozidi kupata muda na wachezaji, tutakuwa na timu tishio mno.
Okay, watu wengi wamevutiwa sana na kikosi cha Simba kilichocheza leo, lakini pia mechi iliyopita kule Morocco. Unaweza ukahakikisha nini wana Simba kuelekea kwenye hamasa za kesho ambazo zinaanza kesho kule Mbagala, lakini pia mchezo mkubwa dhidi ya Wydad Casablanca?
Kwanza, cha kwanza dhidi ya Wydad Casablanca ni ushindi tu. Yaani hiyo siku hatuendi kuulizana ulizana maswali na Wydad. Sikio sisi Simba tunakwenda kuchukua ushindi wetu dhidi ya Wydad Casablanca insha Allah. Mwenyezi Mungu atupe pumzi tu na ubora tuliokuwa nao. Na mimi niwaambie wana Simba, waje kwa wingi uwanjani. Haya ambayo ninayazungumza watayaona kwa vitendo, kwa sababu wachezaji wetu wanatambua thamani ya huo mchezo na umuhimu wake. Tukipoteza huo mchezo, manake ni kwamba tumepoteza malengo yetu ya msimu mzima. Wachezaji wetu hawako tayari kuona malengo ya msimu mzima yanapotea, sababu just imagine kama unafungwa na Wydad, fal a'udhu billahi min dhalika, Mwenyezi Mungu aepushie mbali. Kama unafungwa na Wydad, maana yake ni kwamba umeondolewa kwenye Champions League, eh? Sasa just imagine unaondolewa kwenye Champions League hii Disemba, alafu finali ya Champions League iko Mei mwakani. Maana yake hapa una miezi 6 ya wewe kukaa bila kushiriki Champions League. Unaona noma yake hiyo, eh?
Wakati mna usajili wa wachezaji wakubwa
Wakati tuna kikosi cha bilioni ngapi alisema tajiri?
Bilioni 24
24.
Kikosi ile budget wachezaji usajili
juzi nimeambiwa bajeti. Hapo umeniacha.
ngapi? Bilioni 3. Sasa una usajili wa bilioni 3 alafu unawaangalia wenzio wanacheza robo finali, nusu finali, kitu ambacho wachezaji wetu hawako tayari kuona hicho kinatokea. Kwa hiyo wanataka na wenyewe Kwenda mpaka mwisho wa mashindano. Ikiishia nusu fainali huko ahlan wa sahla, lakini tusogee sogee kidogo, tusiishie hapa. Yote kwa yote niwahakikishie wanasimba ya kwamba tunakwenda kumfanya vibaya Wydad Casablanca. Kauli mbiu yetu ya kudumu ni pumzi ya moto, lakini pumzi ya moto ambayo tunawapelekea Wydad kesho kutwa ni pumzi ya moto wa volkano. Mmeshawahi kuona moto wa volkano? Sijui mmewahi kuona ule ambao
Ndio.
Unakuwa kama kuna kama maji fulani ya moto.
uji kitaalamu unaitwa magma.
Utakuwa zaidi ya Wahanang.
Ule ni
Sio lava.
magma.
Magma inaitwa ya.
Ikisha kuja juu ndio inakuwa lava.
Ukitoka Ahmed, tunataka
Alafu ikishaota mlima inakuwa volcano, mlima wa volcano.
mtazamo wako Ahmed, mtazamo wako kwenye hili, kwa maana kwamba ulianzisha hamasa na wengine wakasema hatuwezi kufanya kwa sababu wachezaji wetu wanajulikana, hatuwezi kupita mitaani. Baadaye wakawa wanafanya. Sasa hivi umekuja na misomisondo, wanasema Ahmed anaiga kile ambacho kimeanzishwa na wengine. Hizi kauli zinakuchochea morali?
Mimi siangalii watu wanasemaje huko, kwa sababu mimi sifanani na mtu yoyote katika vilabu hivi kwenye upande wa hamasa. Mimi nina dunia, yes, mimi nina dunia yangu ya mbali kabisa.
Serious.
Kwa hiyo mimi ninafanya chochote ambacho naona ni sahihi kwa ajili ya kuwahamasisha wanasimba wenzangu. Kwa hiyo wakisema tumeiga, wakisema tumefanyaje, we don't damn care.
Wanasema chinga kaita chinga wenzake.
Pote ya pwete. Lakini mnaonaje mwitikio?
Ndio,
Mwitikio uko vizuri, na leo nimezungumza
Umekubali eh?
na lile koti limeenda.
na watu wa Mbagala wanasema visa yako iko tayari.
Ah, wameniruhusu.
Oh, visa iko tayari.
Mbagala moja hiyo.
Wanasema lunch juu yao, visa washagonga tayari kila kitu.
Upigwe mawe. Shukrani.
Kwa hiyo yote, kwa hiyo tumemaliza mahojiano eh?
Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 71 21 52 827. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 861856529712. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu.
Mapembelo Cargo, Mapembelo Cargo.